Mimi nimuulize ili licha ya muda wake kuwa umeisha, ndugu yako umemsikia, nani afai Simba wote kama ambavyo anasema wanafaa?
Mimi kwanza napenda sana mtu aongee kwa fact. Umeelewa eh? Yaani sio unaongea vitu and you don't have a fact on your head. No data, no right to speak. Yaani anachotakiwa, yes, anaotetea uongozi. Aniambie uongozi tangu uingie umetuletea kombe gani au taji gani? Umeelewa? Na historia za Simba, Simba ilishawahi kufungwa chini ya uongozi gani na Mwarabu aina yoyote hapo? Simba ni mara ya mwisho mwaka gani inafungwa goli 5 na mtani? Ni mwaka gani atuambie? Sio anaongea ongea tu, anaongea ongea kama kala maharage ambayo hajaiva. Cha upumbavu.
Na nashukuru, wajua hapa hatuongei ili tusifiwe. Nadhani kama tunatafuta sifa hiyo kwamba tuzungumze madamu tupate umaarufu, tuzungumze madamu tupate viewers, naamini sasa tutakuwa ni sawa.
I need a data. I need a data.
Kama tunataka
Mimi sina shida ya kusifiwa. Yaani mimi ulimwengu mzima unanijua. Mimi napigwa simu mpaka Marekani. Na kesho nakuja kuletewa simu ya 900,000 hapa. Umeelewa? Yaani mshabiki wangu ameniambia nakuletea simu hapo. Wajua kwamba jinsi gani tunavyokuthamini. Sina shida ya hela ya mtu.
Naam, asante.
Anachotakiwa anipe data.
Kama ni kuthaminiwa na kusema akina Manara wanaomposti waje kumthamini vile vile.
Sina shida ya kusifiwa. Data, tupe data.
Kama ni kuthaminiwa na kukutaka huko, au wao watu wa Yanga wanaopigia makofi endelee kumpigia, ndio thamani anayoitaka. Tunazungumza kwa ajili ya Simba hapa. Tunazungumza kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya Simba. Hatupo hapa kwa ajili ya kutetereka kwa sababu tumesoma, hatupo hapa kwa ajili ya kutetereka kwa sababu sisi tuna Vingereza kichwani. Tupo hapa kwa ajili ya kumsemea Simba. Tunasema tumeipenda Simba wenyewe. Anayesema ukweli anauona ni wa kwake, na mimi nimeusema ukweli naona ni wa nani? Ni wa kwangu mimi. Kama mtu anaamini yeye anajulikana kwa sababu Manara kamposti, anaamini kwa sababu aliwahi kupigiwa simu na Try Again, ni wakati ule wakati anapigiwa na leo apigiwe, anaamini analetewa simu kubwa ni ya kwake yeye. Hayo maswala sisi hayatuingii. Anaumia yeye, kwani amelazimishwa kuipenda Simba? Nimesimama pale wakati anaongea, kuna
Yaani kwenye swala la kuletewa simu kubwa, maana yake sasa mashabiki wa Simba wanaridhishwa na kazi yake.
Hemu ngoja. Hemu subiri basi.
wanaoridhishwa na kazi yake sio mashabiki wa Simba.
Tupe data.
Hapa tumekaa, anaoridhishwa na kazi yake ni shabiki wa Yanga.
Yaani huu uongozi umeingia umetupa nini?
Yaani ukimwona mtu anasimama kumsema Simba vibaya wakati wa matatizo kama haya, ujue ni nguruchu tu, sio Simba. Yaani huyo yupo Simba kwa maslahi, ila mtu aliyopo Simba kwa ajili ya nafsi yake hawezi kusimama kusema vibaya. Wakati mimi unaniambia sijui tumeleta kikombe gani, wakati wewe unakuwa bingwa misimu minne au wengine hawakutaka ubingwa. Kwa nini leo wawe mabingwa misimu miwili usimame na kutoa mapovu? Kwa nini?
Kumbe ticha upo Simba kwa maslahi, ndugu yako amesema.
Mimi ningetaka maslahi. Umeona mechi ya Yanga na nani? Na wale nani wale? Na Belouizdad. Ile mechi mimi pale nilitakiwa nivue jezi ya Simba, nivae jezi ya Yanga, nichukue milioni.
Tulikaa wote pale, Godi akakupigia simu.
Umeelewa? Godi akanipigia simu. Sawa eh? Mimi ningekuwa na njia hiyo saizi ningeshachukua hela, ningekuwa kama Mchome. Lakini mimi naitetea Simba yangu inapopotea. Umeelewa? Mimi kwanza nimecheza mpira, huu mpira kacheza wapi? Mpira mimi najua hakuna mwaya alocheza mpira. Umeelewa? Hii namba 9.
Namba 9 ya Karume au?
Umeelewa? Yaani sisi tunachoangalia, yeye aje na data.
Namba 9 ya Karume.
Mimi si nimekuja na data. Tangu uingie uongozi huu, vikombe vya Simba vyote vimefanya nini? Vimepotea. Vikombe vya ligi vimepotea, vikombe vya FA vimepotea. Swala la robo finali, hawa wameikuta Simba iko robo. Je, niambie uongozi huu tangu umeingia, umetupa taji gani na imetuvusha kutoka robo finali kwenda nusu? Na historia za Simba, wanakabidhiwa Simba, Simba haijawahi kufungwa na Yanga goli 5 wala 4. Viongozi hao ndio waliopelekea Simba ifungwe goli ngapi? Goli 5. Ni miaka 55 imepita, na ndio maana Yanga wakachinja nini? Wakachinja ng'ombe wakanywa supu. Ina maana wameenda kutimiza nadhiri zao chini ya uongozi huu. Uongozi huu vile vile ndio uliopelekea Simba haijawahi kufungwa na National. Wao wanakabidhiwa Simba iko salama. Haijawahi kufungwa na National. National haijawahi kuingia nchi akapata matokeo. Sasa yeye niambie, ni uongozi upi uliosababisha National aje kupata matokeo Tanzania? Umeelewa? Yaani mimi ninachohitaji anipe data. Mimi na need data.
Mwa mtu anahitaji data.
Emu twende taratibu. Unajua kuna mambo tunatengeneza alafu mwisho wa siku tunashindwa kuyasimamia. Emu tutumie akili timamu. We kama mwandishi wa habari unaweza ukasimama kwenye chombo chako cha habari ukaendesha mdahalo wa kumshangaa Simba kufungwa na National Al Ahly Tanzania?
Yaani mdahalo wa Simba na National Al Ahly
Inakutokea? Na kuuliza tu swali fupi wewe kwanza kabla sijarejea kwako. Wewe kama mwandishi wa habari na weledi uliokuwa nao unaweza ukatengeneza mjadala wa kwa nini National Al Ahly kamfunga Simba Dar es Salaam? Unaweza ukaliendesha hilo swala?
inawezekana.
Inawezekana.
Nipe sababu mbili tatu za kuendesha mdahalo.
Kwa sababu Ahli hajawahi kushinda katika ardhi ya nyumbani ya Simba.
Asante. Sababu ya pili?
Hiyo ndo sababu kubwa.
Hiyo ndio sababu kubwa.
Kwa sababu nyinyi mnaamini hivyo, kwa Mkapa hatoki mtu.
Kumbe sasa utakuwa unakwenda kwenye hisia za wazee wa zamani kwamba sisi hatufungwi bila sababu za msingi. National Al kakuzidi kila idara kwa chochote anachotaka kukufanyia wewe. Yaani iondoe mechi yako Dar es Salaam, ipeleke Rwanda National mkuta atakufunga. Iondoe mechi yako Rwanda, ipeleke mbinguni National atakukuta atakufunga.
Labda nimuulize swala moja.
Amekuzidi kila idara katika swala la michezo.
Nimuulize swala moja. Mamelodi Sundowns na Yanga, nani mwenye timu yenye gharama kubwa?
Kila mtu prediction yake alikuwa lazima Yanga afungwe. Unakumbuka hii mwana Simba?
Kwamba lazima Yanga ndio prediction ambayo tumetembea.
Afungwe. Pengine wewe ulikuwa unasema hivyo.
Huo ndio mtizamo tuliotembea nao miaka yote sisi watu tunamkutana National Al Ahly. Tuliamini National Al Ahly anaweza akapata matokeo mbele ya Simba. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu matokeo ya mpira ni ya peke yake, National aliweza kusimama mbele ya Simba na akakosa matokeo. Hilo lililotokea kwa Yanga ni fluku ya mpira tu. Leo hii wabebe warudishe pale Mamelodi na quality ile ile, Yanga mrudishe na quality ile ile, kama atamkuta hayo hayo. Ina maana kumbe tukienda katika mfumo wa ushindani wa mara kwa mara wa Yanga dhidi ya Mamelodi, Mamelodi atakwenda kujikuta amemshinda Yanga mara nyingi anavyotaka yeye.
Yaani unajua mpira wa sasa, sisi tuliocheza mpira wote I believe, mpira hauhitaji gharama. Mpira haumhitaji Mbappe. Mpira sasa hivi unahitaji vitu vitatu: commitment, space and time. Umeelewa? Yaani ndio mpira unahitaji vitu hivyo. Ndio maana Yanga, waangalie Yanga na Mamelodi, commitment walikuwa 90%. Ukija kwenye masuala ya space, wanatengeneza nafasi, wanazuia nafasi nyuma kinabaka. Kilichokosekana ni 40% ambao Yanga walishindwa kuziconvert nafasi kuwa magoli. Lakini ukija kwenye time, Yanga walikuwa wanajua tushambulie saa ngapi, tuhold saa ngapi na tuzuie saa ngapi. Hiyo ndo Yanga. Umeelewa? Sasa sitaki nizungumze mengi nionekane kama mimi naipendelea nini Yanga, ila tunazungumza uhalisia. Kati ya kikosi cha Yanga na cha Mamelodi Sundowns, kipi chenye gharama kubwa? Yanga ni bilioni 7, milioni 5, Mamelodi ni bilioni 94.
Pamoja.
Yanga wakati wanamleta Okra, wanamleta nani? Wanamleta Gwede. Wale ni wachezaji wa milioni 100 100, lakini dirisha dogo Mamelodi Sundowns anamtia mtu pale kwa bilioni 11. Umeelewa? Sasa je, kwa nini sasa kama mpira ni gharama? Kwa sababu Simba wamezidiwa masuala ya gharama na nani? Na National. Ndio maana Simba kakosa matokeo. National hii msimu huu silicheza na nani? Silikutana na Simba. National silikuja msimu wa 21 22, Simba akaongoza kundi. National hii silikuja tena msimu wa 18 19, Simba alishinda. Ni mwaka gani Simba ilifungwa? Nipe uongozi mwingine uliofungwa zaidi ya uongozi wako, na kauli ya kwa Mkapa hatoki mtu ilimalizwa na viongozi gani kama sio hawa? Watu wa timu yetu.
Mwandishi, wakati unamsikiliza mimi nadhani ni wakati mzuri. Nadhani ni wakati mzuri na ni wakati sahihi. Inawezekana kila mtu huyu Nguruchu tunapozungumza leo analolitaka yeye moyoni mwake atazidi kuliamini katika misimamo yake.
Ninaojua.
Lakini inapokuja swala la mpira hauchezwi. Hebu tujiulize, ligi ya Tanzania hii, ligi ya Tanzania ipo kwa ajili ya Simba na Yanga peke yake? Kila mtu anahitaji. Kumbe unajikuta Tanzania Prison anahitaji ligi, unamkuta Kagera Sugar anahitaji ligi. Ni kwa nini hajafikia malengo ya kubeba ligi hii? Ni kwa sababu bajeti zake na mazingira yake hayamruhusu. Leo inapokuja mtu anakuja na kukompea National Al Ahly, Mamelodi Sundowns, anatumia nguvu kubwa, unashindwa kuelewa ni kwa sababu gani. Ina maana kumbe yule yani anashindwa kuchukua mifano kwamba Kagera Sugar anapokuja kukutana na Simba ujitutumua na kuonyesha misuli yake, lakini ukimaliza mechi ile ukimrudisha tena hawezi kufanya vile. Ni kwa sababu gani? Yanga kamfuata Mamelodi Sundowns akijua mimi ni mdogo namfuata mtu mkubwa, kakaza kila alivyoweza. Ndio maana nikakwambiaje, ili tumuone Yanga kwenye ubora na ushindani ule, mbebe Yanga mrudishe kwa Mamelodi, atafanya alichokifanya.
Unajua huyu jamaa inaonekana akili zake haziko sawa. Anasema Yanga amefanya nini? Amebahatisha. Yanga alivyocheza hapa watu wote, mpaka mimi mwenyewe nilitoa hiyo kauli kwamba Yanga kwa nini usuluhu nyumbani kwako? Mamelodi hapa hajacheza mpira wake, kwa nini yuko ugenini? Yanga alitoa sare ya bila bila, sawa eh? Goma likaweshwa likapelekwa wapi? Likapelekwa South Africa. Wote tuliamini Yanga inaenda kuchezea zaidi ya goli 3. Mwisho wa siku mechi nayo iliishaje? Wewe unabaka nyuma. Una Mwamnyeto, una Dickson Job. Una Max Nzengeli anacheza fullback, Msonda anacheza namba 3. Umeelewa bwana? Hebu angalia Yanga the way walivyojituma. Unaenda unapata tena sare kama ile alopata hapa. Sasa hii mechi mbili wewe unaweza ukasema huyu mtu amebahatisha mechi mbili. Anabahatishaje sasa? Belouizdad amekufa goli ngapi? Belouizdad na Yanga, achana Mamelodi. Belouizdad amekufa goli ngapi? Belouizdad amekufa chuma 4. Si alifunga Yanga nyumbani kwake goli 3, alivyokuja hapa alikufa chuma ngapi? Chuma 4. Simba hii hapa. Jwaneng Galaxy alifunga Wydad Casablanca. Kaja hapa kaja kufa chuma ngapi hapa? Chuma 6.
Hizi timu zishakaa kwenye uhalisia, isipokuwa viongozi ndio wanaozichezea hizi timu. Umeelewa? Lakini kikubwa watu wa Simba lazima tustuke, mtoto ametufuata nyuma. Yaani wewe unatembea na mtoto, nisikilize.
Blaza, huyu jamaa anasahau. Ngoja basi.
Unatembea na mtoto.
Huyu jamaa anasahau.
Nisikilize, ngoja nimalizie. Unatembea na mtoto, unamwambia mtoto usinifuate, usinifuate.
Jamaa anasahau.
Unatembea unashangaa, unageuka nyuma, mtoto huyu hapa amefika. Lazima ustuke, umkabe huyu mtoto.
Jamaa anasahau.
Yanga ameshatufikia tulipo. Wote tuko robo finali, tulikuwa tunawacheka nyia mji robo, mji robo. Sasa hivi Yanga naye yuko robo, tena alikuwa ameenda nusu, asingezulumiwa Yanga angeenda nusu. Watu wa Simba tustuke. Hawa viongozi watuachie timu yetu.
Huyu jamaa anajisahau. Yaani anajikanyaga yeye mwenyewe, anachokizungumza anarudi anakisahau yeye mwenyewe. Wakati anamsifia Simba kutoa sare na National Rally nje ndani hapo Super Cup, anarudi anakuja anamsifia Simba kumfunga nani? Kumfunga Jwaneng Galaxy goli 6. Anakuja anamsifia Simba kumfunga mtu goli 7 Oroya hapa msimu uliokwisha. Anasahau kama viongozi hao hawa ndio wameweza kusimama imara katika engo hiyo. Anarudi anakuambia watufai, wajiuzuru. Ana akili inafanya kazi kweli? Amesoma elimu gani ya namna hiyo? Anasahau anachokizungumza yeye. Kama viongozi anasimama sehemu moja anawasifia hao hao, anarudi anakuambia wametuharibia mpira, wajiuzuru. Ana pointi gani ya msingi sasa? Ana sababu gani ya kusikilizwa? Hatuna sababu ya kumsikiliza mtu kama huyu. Yaani ndio kumbe kauli zetu za mwanzo zinasema, au wale wanaodai kwamba huyu jamaa inawezekana kwa sasa ni shushushu ambaye anavaa jezi ya Simba kuja kumsema Yanga na kumsifia akiwa amevaa jezi, ndio yale yale anakuja kutimia.
Mtu wa polini kumbe wewe.
Mtu wa porini.
Unajua mwana Simba yoyote mwenye akili timamu zilizotimia, ambaye hajatolewa Mirembe, ambaye hajatolewa Muhimbili kwenye odi ya machizi, ananielewa mimi naongea nini. Mimi nachoangalia Simba, yani ni sawasawa huko kwenye gari unaliona kabisa tairi lile lile linafanya nini, linaingia kule. Jamani, kuna miezi mingapi imepita mimi nilikuwa naisifia Simba? Si wapumbavu kama hao ndio walikuwa wananiita mimi chawa viongozi, si ndio hawa? Leo viongozi kipindi kile tunawasifia walikuwa wanafanya vizuri, lakini sasa hivi ngoma inaboronga, gari linaingia mtaloni. Hivi unaacha kumwambia dereva bwana huko unakwenda sio? Na ndio maana ukaambua mambo mawili, aidha wajitathmini, waangalie hii timu walikabidhiwa ilikuwa na vitu gani. Sasa hivi hapa walipo, yani maisha ya mwanadamu yanapita katika stage tatu: past, present and what future. Tatizo shule, shule hamna humu. Umeelewa eh? Humu shule hamna. Past, present na nini? Na future. Past timu ulipewaje? Ulikutaje? Wewe unakabidhi, mimi nakukabidhi kitu bwana, simu yangu hii hapa mpya hii. Umeelewa? Sasa hivi angalie simu yangu unataka kunirudishia ipoje? Alafu baadaye itakuwaje? Ndio maisha ya mwanadamu yanapita kupitia umo. Uwezi, yani you can't get clear future without what? Without checking a past. Umeelewa? Na kuangalia present yako ipoje, ndio unaenda kutengeneza nini? Clear future. Sasa mashabiki wa Simba ambao hawajaenda shule kama hawa, yani ndio yani wanachotaka wewe ukikaa kwenye mstari huu basi ukae huko huko. Lakini mimi ninachoangalia Simba imetolewa wapi, ipo wapi na inaelekea wapi. Inapoelekea sio njia, naiona kabisa njia ni hii, Simba inaenda huku. Kwa nini usiseme mwisho wa siku tumeshuka? Sasa hivi kuna uelekeo hata kwa kwenda kucheza shirikisho. Umeelewa? Yaani Simba sasa hivi inaelekea kwenda kucheza shirikisho kwa sababu Azam sasa hivi tutamzidi point hizi, alafu una mechi naye na Azam hana shughuli ndogo. Umeelewa? Yanga kapigwa juzi kati tu hapo. Yaani ule mwamba aliotoka kucheza na Mamelodi nje ndani. Timu namba 1 kwa form kwa sasa, bingwa wa African Football League. Kakutana na Azam, kapigwa chuma 2-1. Na sisi mechi yetu tumeiona tulivyocheza na Azam. Tumefanya kusawazisha dakika za majeruhi. Chama ndo anaiokoa timu kwa kutumia faulo. Sasa leo Azam ina moto wa namna ile. Faisal amewaka. Alafu unataka kuniambia wale Azam atakuacha wewe. Yaani imebakia pointi moja, aendelee nafasi ya pili akuachie wewe. Kwa matokeo yake tutakuja kucheza tukishauri shirikisho ndio mijitu kama hii sasa mibogas ndio inarudi. Oh da, JB aliongea ukweli. Wewe, mimi ninachokataa kutengeneza sentensi za ninge. Yaani ukiona mtu anatumia sentensi ya ninge, maana yake kuna jambo limeshaharibika. Umeelewa? Mimi sitaki kukaa katika destructive margin. I'm just here in constructive margin. So as to make it clear Simba Sports Club. Sasa mtu kama huyu yeye anakaa katika destructive margin. Hana anachokielewa, hana anachokijua. Kwanza siamini kwamba ni mshabiki wa Simba. Umeelewa?
Ana mashaka na wewe.
Na mashaka naye kwa sababu mshabiki wa Simba mwenye akili timamu, mwenye akili timamu, timu inapotea. Wewe timu imecheza mechi 5, hatujashinda hata mechi. Tumeanza na Prison tumechapwa, tumekuja na National tumechapwa, tumekuja na National tena tumechapwa, tunakuja na Mashujaa tumechapwa, tunakuja jana tunatoa sare. Wewe ustuki leo bado eti unasema JB eti oh sijui anatumwa na Yanga.
Yanga ndo wamenituma kwamba Simba nani, Simba ifungwe.
Na wasiwasi na msemaji.
Umeelewa?
Msemaji gani?
Na wasiwasi na ndugu yangu JB hapo.
Wewe umeakanyaga, umeatimba.
Umeatimba unaambiwa.
Wasiwasi wangu nilionao na JB, naamini huyu jamaa kama hajalewa basi atakuwa na njaa zinamsumbua.
Kwa hiyo kumbe ongei point hapo.
Yaani narudia, kama hajalewa atakuwa na njaa inamsumbua. Naomba tumtafutie mwenye juisi ya miwa kwanza apoze koo. Unajua tunapozungumza anarudi kwenye misimamo yake.
Kwanza mwambie Messi na njaa, mimi na kazi yangu.
Anarudi kwenye misimamo, anarudi kwenye misimamo yake.
Laki hapa hii. Umeona hii hela hii? Sina njaa.
Anakuambiaje?
Babu.
Anakuambia oh, viongozi lazima wasemwe vibaya. Au wao wanaokuambia lazima wasemwe vibaya ndio mtu wa kwanza kwa kiruhusu viongozi hao kuwasifia na kuwapigia magoti.
Eh bwana, lete jezi tumvalishe mshabiki wenu alipotea huyu.
Huyu jamaa huyu.
Huyu mshabiki wa Yanga.
Jana nimemsikia sehemu moja akizungumzia issue za Mohamed Ali. Oh, Haji Manara hakuwahi kupita sehemu anapiga kingoma, hakuwahi kupita sijui na kitarumbeta. Huyu hapa hayupo binadamu yoyote tangu Ahmed Ally amesimama kwa tasnia ndani ya Simba aliwahi kumsifia kama huyu mwamba. Hayupo binadamu yoyote aliwahi kumsifia Mohamed Ali kama JB. Ajabu binadamu huyo huyo anasahau kwamba huyu aliwahi kumsifia, anarudi kwa kuja kumsema mabaya mtaani. Huyu mtu tutamuelewa kweli? Tutamuelewa? Ina maana leo anapoyasema leo so mimi ni clip zako.
Mimi unanigombanisha na watu. Unanigombanisha na watu. Klipu zipi?
Nimeiona clip yako. Ngoja.
Wakati msubiri, acha usenge niachie, unashika nini?
Ngoja, usitumie nguvu. Usitumie nguvu.
Umesikia? Wakati namuongelea Ahmed Ally, Ahmed Ally nilikuwa namuasa.
Usitumie nguvu.
Umeelewa eh? Akae kwenye uhalisia. Yeye anatetea nini ajira yake? Isipokuwa angalia kazi kaka unaoifanya. Mimi namtetea Ahmed Ally. Kazi anayoifanya Ahmed Ally kwa sasa ni ngumu. Hakuna Simba. Manara alikuwa anafanya press za kufanya hamasa akiwa ofisini. Kwa nini alikuwa anakaa ofisini? Simba ilikuwa inajieleza. Simba ilikuwa haihitaji kupiga kelele mtaani. Simba unataja tarehe ya mechi, watu wanaenda wapi? Uwanja wa Taifa. Simba hii wewe unaweza ukakaa ofisini utoe hamasa hii? Lazima uende mtaani ukauzie watu tiketi. Ndio nilichoongea. Unataka kunigombanisha na watu, mpumbavu wa idea.
Ndio mimi watu wamepokea. Waliopokea ni watu. Nguruchu nielewe. Waliopokea ni watu. Na kwa bahati mbaya aliyeniletea ni binadamu mwingine. Anakuonyesha kwambia muangalie ndugu yako huyo. Kumbe anachokifanya yeye anasahau mwenyewe. Haya ndio maisha yake, anasahau. Leo hii tunapozungumza manguruchu baadhi wanapiga makofi, wanashangilia, wanaona kwa sahi. Nisikilize basi.
Mjadala huu ufungwe kwa leo.
Nashukuru.
JB, mjadala umefungwa kwa leo.
Lete jezi, lete jezi.
Mjadala umefungwa lakini ni kile kile. Sawa eh? Sisi msimamo wetu uko pale pale.
Wewe.
Siogopi kupelekwa kwenye kamati ya maadili.
Sema wewe sio sisi.
Maana yake kuna baadhi ya viongozi wa matawi wanatoa maklipu LTGB tunampeleka kwenye kamati ya maadili. Siogopi kupelekwa kwenye kamati ya maadili. Sina nilichotukana, sina nilichoongea. Nilichoongea ni fact. Sasa wewe kama utanipeleka kwenye kamati ya maadili, njoo na fact zako. Uongozi umetupa nini tangu uingie madarakani? Na historia za Simba zimemalizwa na viongozi gani? Mimi hapo nitakuelewa. National tangu izaliwe nchi hii haijawahi kupata matokeo. Uongozi huu ndio umesababisha National apate matokeo. Yanga tangu izaliwe 68 ndo mara mwisho kuifunga Simba goli ngapi? Goli 5. Wakaja 74 wakafungwa goli ngapi? Goli 6. Wakaja 2012 tukawafunga goli 5 bila. Lakini viongozi hawa ndio wamesababisha Yanga anakuja kufuta rekodi yetu ngapi?
Kuna na nne pia kwa kichwa.
Goli ngapi? Goli 5. Viongozi hawa ndio wanaotupelekea mpaka leo mabango yako wapi? Yako Manzese pale.